Guys, how about you? I hope you are doing fine. I hope you are doing okay. Mr. Kileleni here. Kwa hiyo leo habari kubwa, leo mtandaoni kumechangamka sana. Habari kubwa hapa tunazungumzia nini? Tunazungumzia kampuni ya LBL, matapeli wakubwa. Naona serikali saizi imeamua kuingilia kati, imeanza kufanya msako, umepiga msako nchi nzima. Kwa hiyo matapeli hawa wote kwenye kampuni zao na mameneja wao na watu wote ambao waliokuwa wanafanya kazi pale wamekamatwa wote. Kwa hiyo hapa hatujajua hizo kesi inahusiana na mambo ya benki kuu na watu wengine. Tutaona inaendeleaje. Imeona njia nzuri kabisa ni kuokoa wananchi wake kwa kufanya hivi. Okay. Habari nyingine ni kuhusiana na Pi bwana. Pi hapa tunaona picha ya mbwa. Ng'ombe karuka kawakwepa mbwa ambao ni miners ambao wanasubiria GCU price ya dola 314,000. These people are crazy. Kwa wana Pi bwana wamechanganyikiwa mpaka leo hii, hawaelewi kitu kinachotokea. LBL kama hivyo, habari ndo hizo za LBL pamoja na Pi Network. Kama mnavyoona bei imetoka toka dola 3 mpaka saizi ipo 0.6. Kwa hiyo kama kawaida hizo ndo habari kubwa, habari ya LBL leo tarehe 20 bwana, imekuwa tamu kwelikweli, imekuwa ni nzuri, imekuwa tamu kwelikweli. Watu wa Pi Network hawaamini kilichotokea, hawaamini kilichotokea, lakini mimi kama mimi nawapongeza sana Pi Tanzania kwa sababu in short so Pi Tanzania, Pi Network, kwa sababu Pi bwana, huyu jamaa ndo alikuwa anaendelea, mwisho wa siku akakutana na hiki, mimi nilishia hapa, nikaona upumbavu, nikaamua kurudi. Kwa haya. Kwa hiyo watu ambao bado wanaamini kwamba bei itazidi kukua zaidi ya hapo, ni kwamba acheni hizo ndoto za mchana. Price ya Pi ndo hiyo iliyopo na inazidi kufanya nini? Inazidi ku dump. Na kuna watu wengi sana walikuwa wanajipa matumaini, lakini leo hii wanakula zao misuba alafu moshi unatoka kichwani baada ya kutoka puani. Kwa hiyo hali imekuwa mbaya kwa wanapai, lakini ndo mvumilie. Haya, watu wa LBL nao umekula za uso. Kwa hiyo kumechangamka, kumechangamka, kumechangamka sana, kumechangamka sana. Hali ni nzuri, mambo ni mazuri sana. Na hao waliokamatwa kuhusiana na LBL nahisi watapewa kibano kwa watataja hadi hao watu hao walio nini. Na nyie msiongopewe eti kwamba hii ni price ya IOU, hii sio price ya IOU. Hiyo watakuja kuitoa nani, hiyo price ndio yenyewe, kwa sababu IOU price yao ilikuwa ni dola almost 70 na walizifuta zote. Kwa hiyo leo kumechangamka, Pi Open Network imeshafunguliwa. Kwa hiyo nyinyi msiseme eti oh hiyo price ya nini. Huwezi kuuza coin yoyote bila kupeleka kwenye exchange. Exchange, yes, unaweza kuuza sehemu zingine kwenye mainnet kule kule, lakini lazima kuwe na sehemu ambayo decentralized exchange inaitwa. Kwa wale watu ambao hawajui kuhusiana na mambo ya crypto, karibuni tuweze kuwafundisha na sehemu zingine za uwekezaji. Achana na maponzi scheme haya kina LBL, kina FIC. Kwa hiyo LBL wamekamatwa, bado FIC kibano kinakuja. Kibano kinakuja. Watu wa Pi poleni sana. Hayo ndo maisha. Pioneers Tanzania, Pioneers na hizo sehemu zingine wote. Poleni mno, poleni mno, poleni mno, poleni mno. Poleni sana. Price ndio hii hapa saizi inaendelea kushuka 0.6. Kwa hiyo mpaka wewe uje kuuza unaweza kukuta price yako itakuja huko 0.0 labda 2 au 3 huko. Kwa hiyo it's crazy. Have a nice day guys. Stay safe.